Mstahiki Meya wa Manispaa ya Songea Mheshimiwa Michael Mbano amewataka wazazi wa watoto ambao wanasoma katika shule za sekondari na msingi katika manispaa hiyo kuhakikisha wanapeleka chakula shuleni kwa ajili ya watoto wao. Hayo ameyasema baada ya hali ya uchangiaji wa chakula kwa wanafunzi wa shule za manispaa ya Songea kuwa mdogo, licha ya Songea kuwa na uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula.
Naenda kutembelea wale watoto, kwa kweli inatia huruma. Ukifika nyumbani unakuta wazazi wanaendelea na ratiba yao ya milo mitatu. Aibu. Sisi ndio tunaongoza kwa uzalishaji, tunaongoza kwa kutesa watoto. Tutoke huko ndugu zanguni. Serikali imesaidia, kila kitu sasa hivi kinafanyika. Wamefuta ada kidato cha kwanza mpaka cha ngapi? Mpaka cha sita. Majukumu yetu yamebaki machache, na sisi hatuna changamoto ya uzalishaji. Wanawezaje wale nani shemeji zangu kule Lindi kulisha chakula shule zao zote, watoto wote wanakula, ambapo mahindi wanachangia fedha, wanakuja kununua Songea, wanaenda kulisha Lindi, na wenzetu performance yao inakuwa. Sisi wenyewe tunayelima na kuuza, watoto wetu wanalala na njaa. Aibu. Tusiposema sisi tulionea aibu jambo hilo, tunaua kizazi hiki, hakitakuwa na mchango wote kwenye taifa letu. Hatutapata walimu, tutakuwa tunazalisha kizazi cha ajabu.
Katika shule ya sekondari ya Msamala, Mwalimu Godfrey Ponela ambaye ni mkuu wa shule hiyo amesema hali ya uchangiaji wa chakula kwa wanafunzi wa shule hiyo ni mbaya. Shule ina jumla ya wanafunzi 1200 wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini wanafunzi wasiozidi 50 ndio waliochangia chakula.
Tumeitisha vikao mara kwa mara na mheshimiwa diwani na viongozi wanafika pale. Wananchi wa Msamala tunakubaliana vizuri sana, lakini changamoto kwenye kutekeleza makubaliano. Hadi leo hii ninavyoongea hapa, ile idadi nikitaja hata kidogo ina shida.
Kati ya watoto wangapi?
Pale na watoto 1200 kidato cha kwanza hadi cha nne. Ukiondoa wale wa kidato cha tano ambacho bajeti yao ipo serikali kuu inaletwa. Lakini wale ambao kidato cha kwanza hadi cha nne wako 1200, lakini hadi leo wanafunzi hawazidi 50 walioleta chakula, 50. Na tulikubaliana mwisho wa mwezi wa sita tarehe 30, lakini hadi leo bado hakuna. Kwa hiyo niwaombe wananchi, yaani tuvae ile sura ya uzazi. Mwanao anawezaje kupata elimu akiwa na njaa?
Kuhusu swala chakula tutaanza sasa kuhusu kwenda kupeleka shuleni chakula, iwe shule ya msingi iwe sekondari. Asiyotoa chakula kwa mtoto wake, na mimi mwenyewe mwanangu bado sijamtolea, nitamtolea. Kwa hiyo mimi nitapeleka kwanza haraka mwenyewe, alafu nitaanza kila mwananchi ambaye hajapeleka mchango kwa shule ya msingi, sio sekondari, ili sasa nianze kubanana nao.
Hii ni Site TV na mimi ni Newton Endaenda.